Mimi kwa majina naitwa Amos Thomas, ni mkazi wa Ndembezi Upalachi. Nilikuwa na mahusiano na mtu. Huyo binti nimeanza mahusiano naye kama mwezi wa 6. Kwa tukawa tumekubaliana. Kwanza tulivyoanza mahusiano akaniambia kwamba cha kwanza inatakiwa ufike nyumbani kwetu akutambue. Mimi sikuwa na hiana. Tukawa tumekubaliana naye tukapanga siku, nikaenda nyumbani kwao kwenda kujitambulisha. Yeye alivyodai anaishi yeye na mama yake na kaka zake, ila kaka zake wapo kwenye familia zao hawakai hapo. Nilifika tukapokewa vizuri, nilikuwa na mwenzangu kitambulisha, tukawa tumetoka. Tulienda siku ile kama majira ya saa 8 mchana, tukatoka saa 11. Tulivyoondoka nimekaa kama siku 3. Kaniambia unaonaje sasa mkifanya harakati za kuja kutoa posa nyumbani, maana mimi ndo kama hivyo tumeshaliziana kuoana, kwa hiyo inakuwaje? Mimi nikawa nimekubalia, nikamwambia basi nitaongea na ndugu zangu ili tuone utaratibu wa kuja kutoa posa. Nikawa nimemtafuta binamu yangu nikamuelezea, akaniambia ngoja basi fanya utaratibu tupate namba, kwa sababu makubaliano sasa hivi hata kwenye simu mnaweza mkakubaliana yakaisha. Basi mimi yule binti nikamwomba namba za mama yake, akawa amenipa, nikampa binamu yangu akawasiliana naye mama yake. Kuwasiliana naye ndo kupanga sasa mahali, wakawa wamepanga mahali, wakakubaliana, wakapanga na siku ya kufanyaje, ya kupeleka mahali. Sasa siku hiyo ambao walikuwa wamepanga kwamba siku fulani ndo mahali yanapelekwa, ikawa imejitokeza dharura, yani maana hiyo ina maana ikawa imeshindikana kupeleka mahali pale ambako ilikuwa inahitajika mahali aende. Kwa sasa hapo mimi cha kwanza nikawa nimewasiliana na yule binti nikamwambia sasa inakuwaje, kwa sababu hiyo siku ambayo ilikuwa imepangwa kuletwa mahali ndio imeshindikana na bado kuna mwingiliano sisi wa kifamilia. Kwa hiyo tunafanyaje? Akaniambia basi kama ni hivyo fanya utaratibu wowote, lakini nyumbani walikuwa tayari wameshafanya maandalizi, wamenunua mbuzi, wamenunua mfuko wa ngano, sukari. Nikamwambia sio mbaya, na mimi nafanya utaratibu wowote ili kuhakikisha tunafanyaje, tunaleta mahali. Tukawa tumekubaliana binti sasa tukawa tunawasiliana tu naye na DM, SMS ananijibu. Mwisho wa siku sasa ilikuwa majira ya asubuhi kama saa 1 hivi. Akanitumia SMS mambo, nikamjibu poa. Akaniambia bwana mimi naumwa. Nikamwambia unaumwa nini? Akaniambia mimi nina tatizo, nahisi kichwa kinauma alafu sisikii vizuri. Nikamwambia umetumia dawa? Akasema mimi dawa sijatumia, sina hela. Nikamwambia basi kama hautojali nifanyaje, nikuletee dawa. Akaniambia sawa, itakuwa vizuri, maana nilipo hapa sasa hivi nipo mwenyewe tu, dadangu hayupo kaenda shamba na shemeji yangu pia mwenyewe hayupo, nipo tu nimeachia watoto hapa na waangalia. Nikamwambia basi kama ni hivyo sawa, ngoja nifanye utaratibu nije. Nikafanya utaratibu kweli, nikawa nimeenda kwao na ule binti, maana siku hiyo alikuwa ameshatoka kwao ambako ni Lubaga, ameenda sasa kwa dada yake. Nilipofika center pale nikawa nimenunua dawa, nikarudia tena kumuuliza kweli uko peke yako? Akaniambia nipo mwenyewe. Akasema haya basi sawa. Nikaenda mpaka pale alipokuwa amenielekeza, nikafika kwa dada yake. Nilipofika nikakuta kama vile yani pamepoa paku, yani kama vile ni dalili za kwamba hakuna watu. Nilipofika nikampigia simu, simu ikawa inaitia ndani. Baadaye akanipokea, nikamwambia nimeshafika, njoo uchukue dawa. Akasema haya. Muda anatoka akatoka na kiti, kaja akanipa, nikakaa. Nilivyokaa nikampa zile dawa ambazo nilikuwa tayari nimemnunulia. Nilivyompa dawa akaingia ndani. Alivyorudi akatoka akazunguka nyuma ya nyumba kule. Nikawa namuita, mbona umeenda wapi tena, mimi nataka nitoke. Baadaye alivyorudi akaja tena akapitiliza ndani. Nimekaa tu mimi pale sijakaa vizuri, nikaona mtu anakuja, jamaa hivi. Sijakaa vizuri tena. Yaani sasa ndo akawa watu tu wanazidi kujaa pale, kumbe ndo mazingira yenyewe nilikuwa nimeandaliwa mazingira ya kwenda kukamatwa pale. Walivyojaa watu wakawa wananihoji. Nikaeleza kwamba mimi hapa nimeleta dawa tu, alinipigia simu anaumwa, na mimi ni mtu ambaye nina mahusiano naye, nikaona sio vizuri kama nina kipasenti ambacho naweza nikamsaidia, ndio maana nikaja dukani nimemchukulia dawa nimemletea hapa.
Hapo sasa ndo akawa wamejazana watu, wakapigiwa simu kamanda wa sungusungu akaja. Fika pale kamanda wa sungusungu akasema huyu mtu kweli waga tunamuona mazingira haya siku hizi akauki kupita hapa, kumbe ndo lengo lake hilo. Wakaniambia sasa kama ulikuwa na nia ya huyu binti, mbona mliahidi kwamba siku fulani mnaleta mahali ukuja? Nikamwambia ilikuwa kweli, lakini sasa ilitokea changamoto kwenye familia yetu ilitokea tatizo, kwa hiyo tukawa tumeshindwa kufanyaje kuja, lakini tulikuwa na maandalizi ya kufanyaje ya kuleta mahali. Ndo sasa hapo akaanza kunipiga kama mnavyoona hivi, nina makovu kwenye yani mgongoni, yani nimepigwa sehemu nyingi mpaka sasa hivi kukaa nakaa kwa shida. Tukawa hasa hapo walivyonipiga akasema huyu mtu so wa kuishia hapa, ili swala hatuwezi tukalimaliza sisi wenyewe, inatakiwa tumpeleke wapi? Tumpeleke kwa mwenyekiti ambako ni kwao na binti sasa Azimio, maeneo ya Azimio kule Lubaga. Kawa nimechukuliwa na boda nikapelekwa kule. Kufika kwa mwenyekiti hatukumkuta. Kawa tumekaa, baadaye ndo akaja. Alivyokuja nikaeleza ilivyokuwa tu, yani kama nilivyoeleza sasa hivi. Akasema hili swala tunalimalizaje? Huyu cha kwanza ni bakora kwanza, ili akili mkae sawa, ili asije akarudia tena kwa mara nyingine. Nikawa imesogezwa meza sasa hapo ni kwa mwenyekiti muda huo. Kaletwa ndoo ya maji nikamwagiwa kabisa mwili mzima. Nikawa nimelala sasa kwenye hiyo meza, ndo akaanza kunichapa. Maana kwa mwenyekiti siku hiyo nilifika ilikuwa majira ya saa 6 mchana. Nilianza kupigwa mpaka majira ya saa 3 za usiku. Yaani mpaka walihisi kabisa kwamba sasa hivi sijiwezi, hata kukimbia siwezi, kutembea penyewe, yaani ni Mungu saidia kama naweza nikafika nyumbani. Ndo akawa amenipokonya simu, smartphone, ilikuwa ni Tecno Pop 9, wakawa wamenipokonya tena na simu nyingine smart na kasimu kadogo ka Nokia ka Nokia zile tudogo tule. Kwa nikawa nimetoka pale, wakaniambia hiyo sasa wewe ndo dharau ya kuja kuifedhesha hii familia. Kwa wewe fanya uende. Nikawa nimeacha hiyo simu na baskeli na hizo simu ambazo nimezitaja. Ndo kurudi mpaka kuja kufika nyumbani.
Baada ya kufika nyumbani, kuna hatua zozote umechukua, pengine kuona uongozi, pengine jeshi la polisi, ili hatua zaidi ziweze kuchukuliwa?
Mimi nilivyofika siku ile nakumbuka nilifika nikaenda kwa mwenyekiti, kwa mjumbe wangu wa mtaa. Kwanza kuna askari ambaye yupo maeneo yetu, nilienda pale nikafika, akaniambia hili swala inatakiwa uende kwanza kwa mjumbe. Nikawa nimeondoka kweli, nikafika kwa mjumbe nikamuelezea na kumuonyesha makovu jinsi ambavyo nilikuwa nimejeruhiwa. Akaniambia cha kwanza wewe inatakiwa uende polisi, nenda kwa mwenyekiti wakakuandikie barua uende polisi. Nikawa nimekubaliana naye majira ya saa 6 za usiku, nikawa nimechukua boda nikaenda mpaka kituo cha polisi. Nilipofika kituo cha polisi nikawaeleza maaskari, wakawa wamenipa PF3 kwamba niende kutibiwa kwanza kutokana na hali ambayo nilikuwa nayo. Nikawa nimeenda government pale, nimefika nikapokelewa na madokta, nikawa nimepewa drip 3 za maji, nikachomwa sindano 3. Ndo nikawa nimejisikia afadhali. Kwa toka sasa siku hiyo ndo nikawa nimefanyaje? Nikawa nimerudi sasa nyumbani. Ndo mpaka sasa hivi unavyoona PF3 ipo nyumbani, nipo mpaka sasa hivi hapa. Hatua ambazo nimesubiria ziendelee, mimi nilikuwa nasubiria hali yangu ikae vizuri, kwa sababu sasa hivi sijiwezi kutokana na madonda ambayo ninayo, lakini tayari ninayo nini, nina RB ambayo nilienda kupewa siku ile kituo cha polisi kwa ajili ya kwenda kukamatwa wale watu. Kwanza cha kwanza nashukuru jeshi la polisi, nilifika wakaonyesha ushirikiano kunisaidia na kuweza kuniandikia hiyo PF3, nikaenda kutibiwa na kupewa ile RB ili watu wale wakamatwe. Cha kwanza mimi ninachoomba ni ushirikiano tu kutoka kwa maaskari waweze kunisaidia niweze kusaidiwa ili tatizo ambalo nimekumbana nalo, yani tatizo la kusulubiwa pasipo, yani wameninyanyasa, yani nimepigwa kwa kweli kama unavyoona hivi, yani nimejeruhiwa kiufupi. Kwa mimi nilikuwa naomba tu jeshi la polisi kutokana na ushirikiano ambao wameuonyesha kwangu, basi waendelee kunisaidia, ikiwezekana niweze kupata na mimi haki yangu kupitia majeraha ya.
Kuna ardhi inayobeba utajiri na kuna watu wanaoibua maarifa kutoka kwenye ardhi hiyo. Katika moyo wa mkoa wa Shinyanga kuna chuo kilichoanzishwa kwa dhamira ya kipekee, Earth Science Institute of Shinyanga, chuo cha madini Shinyanga, mahali ambapo mawe hugeuka maarifa na vijana wa kawaida hugeuka wataalamu wa kipekee.
Quality is our first priority ni kauli mbiu yetu ambayo tunaishi nayo siku zote, kwa maana ya kwamba tunazingatia ubora zaidi na ndio kipaumbele chetu, na ubora huu tunaugusa katika nyanja pekee kubwa ya kitaaluma. Katika taaluma hii, ili kuweza kukidhi mahitaji hayo ya ubora, kwanza tunajikita zaidi katika mafunzo ya kivitendo. Tunazo maabara za kutosha, nao vifaa vya kutosha kuhakikisha ya kwamba vijana wetu wanapata elimu ya kivitendo zaidi ambayo ndio inahitajika kwa asilimia kubwa katika ulimwengu wa soko.
Chuo cha Madini Shinyanga tunatoa kozi tatu. Ya kwanza ni kozi ya Exploration and Mining Geology ambayo inahusiana na utafiti na uchimbaji madini. Lakini kozi ya pili ni Petroleum Geology ambayo inahusiana na uchimbaji wa mafuta na gesi, na kozi ya tatu ni Mineral Processing ambayo inahusika na uchenjuaji madini. Kozi hizi zote mbili zinatolewa kwa ngazi ya cheti na diploma katika chuo chetu cha madini Shinyanga.
Yeyote atakayefanikiwa kupita mikono ya Chuo cha Madini Shinyanga hawezi kuondoka kwa kubahatisha. Tutahakikisha tumemfua vya kutosha, tumemjenga vya kutosha, tumempa uwezo wa kutosha na tumempa exposure ya industry za kutosha kuhakikisha kwamba ana ujuzi na uelewa wa kutosha kwenye elimu hii ya mambo ya madini.
Earth Science Institute of Shinyanga. Hatufundishi tu kozi, tunahudumia ndoto. Tunatengeneza daraja kati ya elimu na ajira, kati ya udadisi na ugunduzi. Ikiwa wewe ni kijana mwenye kiu ya maarifa, mtu anayetaka kusoma kwa vitendo, mzalendo anayetaka kushiriki kwenye uchumi wa taifa, karibu Earth Science Institute of Shinyanga. Karibu chuo cha madini Shinyanga, mahali ambapo ubora ni msingi wetu.
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya line ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers, zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.